Baada ya Kombe la Dunia kukamilika wiki 2 zilizopita, mengi yalitokea baada ya kukamilika kwa michuano hiyo, ikiwa ni pamoja na timu za mababe kama vile Brazil na Ujerumani kubanduliwa nje ya mashindano hayo. Mwanaspoti wetu Cheruiyot Hillary ameandaa makala maalum yanayoangazia uchambuzi wa kina na sababu za timu kubwa kuondolewa kwenye dimba hilo licha yao kuwashinda Kombe la Dunia.
Brazil ni bingwa mara tano wa kombe la dunia huku Ujerumani ikiwa ni bingwa mara nne. Mara ya mwisho Brazil kushinda kombe la dunia ilikuwa mwaka wa 2002, nayo Ujerumani ilishinda mwaka wa 2014. Je, ni kwa nini timu hizi mbili hazikufaulu mwaka huu?
Timu zilikuwa mingi, timu kama Brazil kulingana na ile squad walikuwa nayo ilikuwa na stahili kufika kwenye fainali, hata wangeweza kuchukua lile kombe, lakini ugonjwa ikawa moja, ikawa kama wanaabudu mtu mmoja, na huyu mtu pia kama amebeba timu mzima, Neymar. Neymar katika ile mchezo wake yeye bala kuweka, nafikiri umri pia inasumbua hapa hivi. Unapata vijana wadogo wanafaa kuwa kwa council kusudi anajua ile senti ambazo analipa zile vilabu zimewafanya mpaka kusudi aeke akili yake katika ile mchezo. Ameweka mzaa kidogo, sababu unapata pale kama ameweka kitu kama acrobats, akiguswa kidogo ameanguka. Ile inagusia inaharibu morali ya timu.
Kulingana na historia ya dimba hili, timu ikishinda kombe la dunia na ikishiriki kwenye kombe hili baada ya miaka 4 hubanduliwa nje. Mwaka wa 2006 timu ya Italia ilitoa ushindi wa kombe hili na iliposhiriki mashindano ya mwaka 2010 ilibanduliwa katika mechi za makundi.
Upande wa England nasema kuna ile competition. Vijana wengi wako wabaya, walikuwa unaona kama kina Lingard, Rashford walikuwa wadogo, lakini sasa ile uwezo wakajaza wote. Lazima wekale mababe kama kina Kane, at least wapate pale pia kusukumia. Na Argentina mimi nailaumu. Hata kuna huyu kijana huyu striker wa Newcastle ni mzuri, lakini sasa unapata ule kocha na kwamba ile pressure ako nayo ndio inafanya kusudi naye huyu kocha apate kuchagua squad lisilofaa sababu ya pressure.
Timu ya Ujerumani ilishinda kombe la dunia lililoandaliwa nchini Brazil mwaka wa 2014. Mwaka huu wa 2018 timu hii ilishiriki kombe la dunia nchini Urusi na kikosi cha wachezaji walioshiriki mwaka 2014, uamuzi ambao Sami anaikashifu vikali.
Germany walikuwa na shida kubwa sana. Germany mimi nalaumu kocha. Aliacha ule player Man City, Sane, akaacha Gabri. Ile wale players wake walicheza Olympic wale under 23. Angelichukua hiyo timu ailete akusudi angepata. Na unaona sasa makosa ya makocha zinakuwa ni kitu moja. Kocha anakuwa na ile wasiwasi, alafu formation yake ile format anataka kutumia pia inabaki ile moja. Anasahau hizi nchi zingine zina zile tape ambazo wanaziangalia. Wanaangalia mchezaji kama Ozil. Ozil akifika katika hii eneo hapa haizi kapiga ile mkiki, labda atapia pass. Hii pass anaweza peana either huko ama kule. Sasa wale defender wanaanza wanafunzwa vile walikuwa wanasoma ile defense. Wale ataka wakija hivi inabidi tu defend hivi na wanapata. Sasa unapata kocha wa Brazil, wa Germany, mimi namlaumu. Angeweka wale vijana umri akina Neymar, umri akina Mbappe, wangeweza sukuma ile timu.
Matatizo ya majeraha pia, kulingana na mchanganuzi Sami, yanaelezwa kuchangia pakubwa matokeo mabaya ya timu hizi. Nahodha wa Brazil Neymar Jr, mlinda lango wa Ujerumani Manuel Neuer na mshambulizi wa Misri Mohamed Salah walikuwa na majeraha na bado walishirikishwa kwenye michuano hii.
Shida ziko kwenye coaches, kuwa na ile fixed mind, ambapo unapata kocha amemwamini mchezaji fulani tu, kisa na maana haizi aka mwingine. Ona sasa hapa hivi anajua huyu kijana ana jeraha kama Neymar analazimishwa, Mohamed Salah hapa hivi analazimishwa, hiyo Neuer analazimishwa. Sasa unapata matokeo pia utaipata hivyo hivyo, yeah. Sababu ukifumble na team, ukifumble na mchezaji na basi matokeo pia utafumble tu nayo hivyo hivyo. Sasa mimi kwa upande wangu sioni kama ilikuwa na maajabu kwa kocha wa Germany, yeye mwenyewe alijitakia.
Uhusiano wa mkufunzi na mchezaji ni sababu nyingine iliyochangia kubanduliwa kwa timu hizi. Mchezaji Leroy Sane wa Ujerumani hakutajwa kwenye kikosi cha Ujerumani licha ya kushinda kombe la ligi kuu nchini Uingereza.
Unaweza pata kama hii Germany hii ya 2018, Germany ilirudi tuna kikosi hiyo yao bado the way venye iko. Mwenye waliongeza Rudiger wa Chelsea, hakuwa mbaya vile, alikuwa poa, lakini pia unafaa kuangalia vijana kama Sane wa Man City aliachwa nje.
Kwa sasa timu ya Ufaransa ni mabingwa wa kombe hili. Haijulikani iwapo watabadilisha historia ya kubanduliwa iwapo watafuzu kwenye kombe hili mwaka wa 2022 nchini Qatar. Timu ya Belgium tuna wako na Hazard, wako na Kevin De Bruyne, wako na goalkeeper Courtois. Je, Hii timu ikiweza kufuzu na kushiriki katika kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar, ni timu ikienda na ya players yenye wako nao sasa hii, walikuwa namba 3. Wewe utaona wakienda na the same same players wataweza kuwa namba 3, wataenda namba 1 ama watashuka chini?
Utegemea kwa sababu bahati yako ya leo si ya kesho. Sababu utapata player kama De Bruyne anaweza kuwa mzuri, akuja apate a long injury, tayari utamtoa nje. Yeye umri wake ni mdogo. Aya, wapata pia hapa kidogo pia kocha wa Belgium akisaidiwa na Thierry Henry, nasema kuna makosa walifanya kidogo. Ukiangalia game za mwisho Lukaku alikuwa haonekani. Lukaku alikuwa ni ndiposa siku ile kuja kuniuliza kama kuna possibility Lukaku apite Kane, nikamwambia hamna, hawezi kwa sababu alikuwa amechoka. Hata Kane mwenyewe pia, Kane pia alikuwa amechoka. Yeah, sababu unakumbuka wamecheza game mingi sana za ligi. Sasa unakuja World Cup hujapumzika. Sasa unapata ile pace hakuna. Sasa inafaa at least amini player wako, amini player wako, alafu angalia vile unabadilisha. Yeah.
Baadhi ya mashabiki wa jiji la Nakuru hawakujua timu ya Ufaransa itashinda kombe hili. Lakini ni nini haswa kiliwapa motisha kutoka mechi za makundi hadi fainali?
Game yao ya kwanza walienda na timu ndogo wenye wakapatana, wakashinda, wakajibelieve, wenye wakaenda wakasema wanaweza shindana na timu kubwa, after ndo wakashinda.
Saa kitu yenye ilifanya washinde ni kwa sababu walianza na timu ndogo?
Hapana, walikuwa na confidence kubwa sana. Walikuwa na jibelieve, tukianzia Mbappe, Giroud, Pogba na Umtiti, Kante na wengineo.
Alafu unaonaje kama 2022 sasa juu washashinda hii?
Ataona watatolewa tu ya kwanza juu England itakuwa na hasira, Croatia itakuwa na hasira na watajua watakuwa na confidence.
Croatia walikuwa na deserve kubeba World Cup juu yani hiyo ni timu yenye haukuwa uwezi jua venye wanacheza. Unaweza pata Modric coach anajua tu Modric anaenda ku attack, lakini Modric lazima anarudi nyuma ku defend na bado anachukua ball kutoka central midfielder, anachukua ball anaenda attacking. Ukiangalia zote bao zote za Croatia zimepitia through Modric, Rakitic, Perisic, zote hawa watu wameng'ang'ana.
Mashabiki hawa vilevile wana maoni ya timu ambayo huenda ikashinda mwaka 2022, huku mashabiki wa umri mdogo nao waliowakilishwa vyema katika kutoa maoni yao.
Naamini England itashinda 2022 juu tukianzia Harry Kane atasema sitaki kuwa na bao sita, nataka kuwa na bao 10 na kuendelea juu. Tukianzia kipa wao Pickford atasema mimi sitafungwa bao na nitakuwa ninazishika zote na wajiamini.
Mapendekezo kwa wakufunzi kutoka kwenye makala haya ni kuhakikisha wamehusisha wachezaji wachanga na pia kumpa mchezaji muda wa kutosha kuonyesha mbinu yake ya mchezo. Ubashiri wa iwapo timu ya Ufaransa itashinda kombe la dunia mwaka wa 2022 litakaloandaliwa nchini Qatar utang'amuliwa baada ya miaka 4 ijayo. Nikiripotia MBCI Wikendi katika uwanja huu wa Afraha jijini Nakuru, katika makala ya uchanganuzi ya spoti ya awamu ya kwanza, ni Cheruiyot Hilary.